Tarehe 10 Septemba ni siku ambayo imetengwa duniani kwa ajili ya kampeni dhidi ya kujitoa uhai.
Hata hivyo, idadi ya wanaojiua imekuwa ikiongezeka na haijalishi tena umri, kwani watoto hadi watu wazima wamekuwa wakijiua katika maeneo tofauti, huku jamaa zao wakisalia na maswali mengi bila kujua majibu.
Kumekuwa na juhudi tofauti zikiwemo za kanisa katika kutoa mwelekeo kwa jamii ili kupunguza misiba na kutathmini uhai.
Mwanahabari wetu Leila Mohamed anaarifu zaidi.
Virginia Wanjiku anatembelea kaburi la mumewe aliyezikwa nyumbani kwao miezi 3 iliyopita. Mume huyo alijitoa uhai baada ya jaribio la kwanza kutibuliwa na mkewe. Virginia amesalia na ulezi wa watoto watatu.
Toka hiyo siku nimekuwa na mambo mingi sana inanisumbua. Hata sikuwa ninasema, saa hii naongea ako at least niko na nguvu kiasi.
Upande wa pili wa kijiji cha Injinia huko Kinangop, polisi walikuwa wakichukua mwili wa mwanamume wa umri wa miaka 45 ambaye mwili wake ulipatikana ukining'inia chumbani.
Mmemzoea kumuona kila siku, na kwa hayo machache mimi sina lolote lile juu ule mshangao umetupika jioni ya leo.
When you face problems, talk to some people. Come to us as pastors. Go to a person that you may trust. And once you share that problem, I can say that it is almost half solved.
Hali hii pia inashuhudiwa katika vijiji vingine huko Kiambu. Mwanamume wa umri wa miaka 40 alijitia kitanzi kwa sababu ya upweke baada ya kuachana na mkewe. Kulingana na wataalamu wa kisaikolojia, baadhi ya masuala yanayochangia watu kujitoa uhai ni hali ya kifedha na matatizo ya kinyumbani, huku walioachwa nyuma wakisema kwamba maisha hubadilika kutokana na vifo hivyo. Japo Michael Baraza aliaga dunia miaka 7 iliyopita, wake aliowaacha nyuma wanasema iliwabidi wajifunge vibwebwe kuendelea na maisha. Huku kampeni dhidi ya kujitoa uhai ikiendelea, kuna wengi wanahisi kwamba ipo haja ya kuwapa sikio wanaohangaishwa na matatizo na kuwafariji waliopata misiba ili waendelee na maisha. Leila Mohamed, NTV.